Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naitwa Madam Asia Omar, ni makamu mkuu wa shule wa Mivumoni Islamic Seminary. Mivumoni Islamic Seminary ni shule iliyoanzishwa mwaka 2006, inapatikana Kinondoni, ndani ya msikiti wa Mtambani, mkoa wa Dar es Salaam. Shule hii imesajiliwa kwa namba S3859, namba ya baraza la namba la Wizara ya Elimu Tanzania, na inatoa masomo ya science.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mwalimu Hashim Rajab, ni mwalimu wa masomo ya kemia na biolojia hapa shuleni. Hapa tuko ndani ya maabara ya kemia. Kwa hiyo tutaona namna gani wanafunzi wanaweza kufanya practicals mbalimbali, lakini practical ndio msingi wa sayansi. Sayansi bila matendo maanake inakuwa ni ngumu sana kuweza kueleweka na kuweza kufanikisha mambo mbalimbali.
Ya biashara na sayansi ya jamii, bila kusahau masomo ya dini, somo la elimu ya dini ya Kiislamu na Qur'ani tukufu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Madamu Amina Mfaume, nafundisha masomo ya biashara hapa Mivumoni Islamic Form 1, Mivumoni Islamic Seminary. Niko na wanafunzi wangu wa kidato cha kwanza, tunasoma somo la Business Studies. Karibuni sana Mivumoni Islamic Seminary kwa malezi na elimu bora. Tunapatikana Kinondoni, Dar es Salaam. Haya, tunaendelea. Tulisema one among the first advantages of sole proprietorship, it is easy to form. It means the formation of sole proprietorship is quick, as all decisions relating to the formation of the business is fall under the one person, only one person, which is sole proprietor. Lakini also it requires just a small amount of capital to establish, so that make it easy to form and establish. That is the first advantage of sole proprietor. Another is quick decision making. What is the meaning of decision? Maamuzi, right? Kwa hapa kuna ule utoaji wa maamuzi ya haraka. Why? Because maamuzi yote relating to the business are made only by the owner, right? Mmiliki wa biashara tu ambaye ndio huyo sole proprietor, yeye ndio yuko supposed kuweza kufanya maamuzi ambayo yako related na biashara yake.
Pia tunafundisha lugha ya Kiarabu. Shule hii ni ya mchanganyiko ya wanafunzi wa kike na wa kiume.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Faha ana wakaftu huna ama al-ismi ma'al Kulthum Saidi Fundi, udarisu lughatul arabia fi safi sabi, wa kadhalika udarisu al-ma'rifatul islamia, yani EDK. Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Kulthumi Saidi, nafundisha darasa la saba wanafunzi hawa. Somo ninalofundisha, nafundisha somo la Kiarabu, na somo jingine ninalofundisha ni somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa darasa la saba. Karibuni tuendelee na masomo. Alana nastamiru bimawdhu'u al-yawm. Ma mawdhu'u al-yawm? Naam, nastamiru bil af'alul amri. Laqad wasalna huna. Kaifa nuhawil hadha al-fi'l mudari ila fi'l al-amri? Tadrusina. Mud yaduki fawq au mud yaduka fawq. Tadrusina fi fi'l al-amri, kaifa taqul? Idris. جربت قليل ما وجدت جيدا. آخر قالت إدريسي بدل شيء قليل. رحمة إدريسي تقدر تقول إدريسي ولكن لا يكون هكذا بإي، لا، بدل هذا. مثلا تقول جلسوا، تقول لهم اجلس اجلس، ولكن هذا كيف تقول؟ من الآخر؟ هذا فقط، بدل هذا، بدل أن تقول إيه بدل في فوق ادرسي. لذا هنا نكتب ادرسي. وكيف نبدل هذا؟ يكتبون من الرجال، يكتبون، بدلوا في فعل الأمر. يكتب هو فعل المضارع، لا، فعل الأمر يعني تأمر، افعل هكذا. لذا نبدل هذا. يكتبون، اكتبوا فقط، فيه واو، لا تنسى هذا واو. لا تضع نون. خطوة قليل آخر. لا تضع نون، هذا نون لا تضع في فعل الأمر. ما شاء الله، اكتبوا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Rukaya Ramadan Said. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Shukran jazila, shukran Sheikh Saim. Huyu ni mwanafunzi wa form 4 kama alivyojitambulisha, amechukua kombi ya science. Sasa nilikuwa namuuliza tu, unaitwa nani, unaishi wapi, unasoma shule gani, je, umehifadhi Qur'an, juzuu ngapi umehifadhi? Na hebu tusomee kidogo kile ambacho utapenda kutusomea kwa muda huu. Ndo akatusomea swati gani?
Suratu Zumar.
Akatusomea matayasara swati Zumar.
Na shule ina mafanikio ya kutosha. Ni shule ambayo inafanya vizuri sana kwa mitihani yake ya taifa. Matokeo ya kwanza ni mwaka 2009 ndio form 4 ya kwanza, na toka mwaka huo hatujawahi kupata matokeo ya kupata zero. Ni matokeo ambayo yanafanyisha wanafunzi wanaweza kuendelea na masomo ya kidato cha tano pamoja na kujiunga na vyuo mbalimbali. Tunawakaribisha wazazi wa Kiislamu na walezi kuwaleta wanafunzi wao, vijana wao katika shule ya Kiislamu ya Mivumoni ili wapate masomo yote hapa kituoni kwetu na pia wapate malezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayaridhia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Shadia Amur Bakar, ni mwalimu wa somo la bookkeeping hapa Mivumoni. Unakaribishwa sana Mivumoni. Tuna faculty mbalimbali, tuna faculty ya biashara na masomo ya science pia. Karibu sana.
Una muda gani shuleni?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Madam Hawa Simba, nafundisha masomo ya physics na chemistry hapa Mivumoni. Nawakaribisha sana Mivumoni mpate elimu na maadili mema.
Na wewe una muda gani hapa Mivumoni?
Na muda wa mwaka mmoja.
Unafundisha masomo darasa gani na darasa gani?
Nafundisha form 1, form 2 na form 3.
Vipi maendeleo ya masomo yako wanafunzi?
Alhamdulillah, wanafunzi wanaendelea vizuri, wanafaulu masomo ya science. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Katika shule ya Mivumoni hii hapa kama mnavyoiona ni ofisi ya walimu wa kike ambapo nimeingia na wao wameweza kujitambulisha Hivi sasa naongozwa na mshauri wa shule hii ya Mivumoni Islamic Seminary. Ofisi nyingine hii inaingia hapa, naona ni secretary huyu wa shule hii ya Mivumoni. Secretary, hebu karibu, jitambulishe.
Kwa majina anaitwa Sharifa Faki Athmani, ni secretary Mivumoni Islamic Seminary. Karibuni sana Mivumoni Islamic Seminary.
Secretary, una muda gani hapa shuleni?
Miaka 5.
Shughuli zako haswa ni nini?
Shughuli zangu kuchapa barua, kuchapa mitihani na shughuli nyingine nyingine.
Wewe kama wewe unaizungumziaje shule ya Mivumoni, una miaka 5 sasa hivi?
Shule ya Mivumoni Islamic Seminary ni shule bora kitaaluma na kinidhamu.
Watoto wanatoka vizuri hapa kwa.
Wanatoka vizuri, alhamdulillah, tunashukuru.